Inakuwa mzika kinoma noma kipande cha Idodomia. Saa hii unajua naitwa na vibe kule na Ilave ni mali ya Vanessa Mdee pamoja na Jux. Washikaji wa kitambo na ni love ambao of course inatikisa kibongo bongo. Au unaionaje?
Yeah, sure, for real.
Yeah.
Walianzia hapa, si ndio eh?
Afu walianzia hapa man, wakati bless kinoma yani.
Eh. Ah, ilikuwa noma.
The day pia wakaenda Mtwara kule.
Eh.
Ikawa fresh. That day pia wako Dodoma.
Ilikuwa hatari sana.
Sema kwa msika kinoma noma alongside the baddest DJ Titus man. Au vipi? Sema tuna scroll na nani leo?
Sana. Leo tuko na Beyonce kwenye superbackground leo.
Man, just before that on a super background kibongobongo ukimsema Vanessa kana muona au ukimsema Beyonce kama namuona Vanessa na Jux.
Ah.
Weza au inaweza kuwa Zari na Diamond.
Haiwezi kuwa, yani hiyo haina tofauti sana kwa sababu ukimwangalia Beyonce, Queen B na Jay-Z, mimi naona kama wanafanana kidogo, tunaweza tukawafananisha kidogo na Jux pamoja na Vanessa pia.
Lakini sio kwa washikaji wengine wengine hawa.
Ah, wengine kidogo hawajafikia level hizo.
Alinioya na Janjalo.
Ah.
Kama it makes sense hivi kidogo man, what's up, what's up?
Ah, kidogo kidogo kama it makes sense pia. Sawa. Well.
Sema kama nawaona hivi washikaji wame stay little OG for the long time, na mwana Beyonce na mwana Jigga, ila kibongo bongo kama tumemisi pia hayo makapo man ambayo yanaweza kustay kwa long time hayapo.
Kabisa kabisa. Ah, kabisa. Na mimi ninachokiona hapa ni watu tu wawili wenyewe kuamua serious, umeelewa? Mara nyingi kibongobongo watu wanaingia katika mahusiano ile tu ile, yani mtu tu anataka apate faida zake kwenye jina lake, labda aongeze kitu pale, lakini sio kwamba inamaanisha mtu awe na mtu tayari wana real love na yule mtu, umeelewa?
True that, true that.
Hii iko tofauti kidogo, ndio maana unaona pia relationship za bongo za masta wetu huwaga hazidumu yani, umeelewa?
Man, what's up, what's up? Za magazeti.
Eh.
Mimi naziona kimagazeti sana. Haina noma ni nao pia wanetu Iron Baba Shop wanahusika na sio wanatubless kinoma noma.
Kabisa kabisa.
Swala yako ni super kwenye super background.
Backgrounding.
We on tuko na Beyonce man.
Eh. Queen B, Beyonce.
Oya, hebu bless wanangu, wa bless.
Asa Beyonce, kama ulikuwa ufahamu jina lake halisi ni Beyonce Giselle Knowles. Alizaliwa tarehe 4 Septemba mwaka 1981. Beyonce pia kama ulikuwa ufahamu, mbali na kufanya muziki, yani mbali na kuimba, Beyonce ni actress, alafu ni mwandishi wa nyimbo pia, umeelewa vizuri? Yani mbali na zile ambazo unasikia nyimbo zake anaimba, lakini Beyonce pia waga anaandikia wasanii wengine pia, sawa eh? Lakini kama ulikuwa ufahamu pia Beyonce Queen B, yeye alizaliwa na kukua katika mji wa Houston, Texas, USA. Sawa eh? Lakini kama unafahamu pia Beyonce, kama unakumbuka vizuri, alikuwa ni member wa Destiny's Child. Unakumbuka hii crew eh?
Man, nakumbuka vizuri sana.
Hiyo crew ilikuwa na vichwa vitatu. Kuna Beyonce mwenyewe, kuna Kelly Rowland pamoja na Michelle Williams.
True that.
Sawa. Hii crew pia ilikuwa iko chini ya management ya babake mzazi ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Matthew Knowles. Sawa. Hasa kama solo artist Beyonce akatoa albamu yake ya kwanza mwaka 2003. Hii albamu ilikuwa bonge moja la albamu na ilifanya vizuri kinoma noma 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 yani, na hii albamu ilikuwa inakwenda kwa jina la Dangerous in Love. Na kukumbusha nyuma kidogo, sawa?
True that, true that.
Unakumbuka kuna ngoma ya Baby Boy pamoja na Crazy in Love.
Man, naikumbuka ile. Unajua nilikuwa kiskulu skulu afu ilikuwa na bank kinoma noma yani.
Unaikumbuka vizuri eh?
Nakumbuka vizuri sana.
Hasa ngoma zote hizo mbili za Crazy in Love pamoja na Baby Boy, hizo ngoma zote zilikuwa katika albamu ya Dangerous in Love ambayo ilitoka mwaka 2003. Trust me, hii albamu ilimpa tuzo tano za Grammy Music Award.
True that.
Sawa.
True that.
Alafu hizi ngoma pia zikampa historia nyingine kwa sababu zilifanikiwa kushika namba moja katika chati za Billboard Hot 100. Sawa eh?
True that.
Mwaka 2006. Sawa. Beyonce akatoa albamu yake ya pili. Hii albamu ilikuwa inakwenda kwa jina la Big Day. Albamu pia ilifanya vizuri sana, na hii albamu pia ilikuwa na ngoma mbili ambazo ni kubwa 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 sana. Unakumbuka Irrepressible eh?
Man.
Alafu unakumbuka Beautiful Liar pia.
Du. Du.
Unaikumbuka pia?
Bala yake ilikuwa noma sana yani.
Kama unakumbuka vizuri ngoma pia ilifika mtaani ikaanza kuleta misemo pia mtaani.
Eh.
Yaani watu walianza ikawa kama slogan hivi.
True that, true that. Alafu unajua kutoka state mpaka kibongobongo msemo unakuja mtaani ujue sio issue ndogo.
Oh, noma noma.
Ujue sio issue ndogo sana.
Noma noma sana. Hasa baada ya mwaka 2006, miaka iliyofuatia pale Queen B Beyonce akatoa albamu zake zingine tatu ambazo zilifanya vizuri lakini sio vizuri sana. Unajua vizuri, albamu yake mwisho ambayo ilifanya vizuri toka mwaka 2016 na ilikuwa inakwenda kwa jina la Lemonade for the First Time.
True that.
Hii albamu pia ikampa tuzo ya Grammy Music Awards ikiwa kama Best Album for 2016. Unajua vizuri?
True that, true that, true that.
Ikawa mara yake ya kwanza pia kushinda kama albamu bora ya mwaka 2016, sawa?
True that, true that.
Lakini kama ulikuwa ufahamu pia, mpaka hivi tunavyoongea, Queen B Beyonce amekuwa ndo msanii wa kike peke yake ambaye anaongoza kwa nominations nyingi. Yaani msanii wa kike ambaye anaongoza ambaye amechaguliwa katika nomination nyingi sana katika tuzo mbalimbali ulimwenguni pia, sawa eh? Lakini kingine kama ulikuwa ufahamu, Queen B Beyonce bana mpaka sasa hivi ana tuzo 24 na ndo mwanamuziki pekee wa kike ambaye ameongoza kushinda tuzo nyingi za MTV Video Music Awards. Ulikuwa unajua hii kitu pia?
Bana bana bana. JD, mimi najua kwa JD tu kibongo bongo. JD uko wapi?
So mbele mbele kama huko sana hivi au?
Ah, mimi niko vizuri. Sema kibongo bongo nikamfikiria sana JD. Kwa nini asingekuwa kama Beyonce?
Jiga eh?
Sema ile kapo ndo tunakosa au? Kapo.
Alikuwa na gaga, sawa eh?
Gaza G Bash.
Ya kutokea vikatokea, japo hatukupenda lakini vilitokea pia, sawa?
True that. True that, true that.
Sio mbaya. Kuna sababu zake cha kile ambacho kilifanya kitokee vile, sawa eh?
True that, true that.
Lakini kama ulikuwa ufahamu pia, Billboard wanamfahamu kama Queen B, Beyonce kama ndo msanii pekee pia ambaye anaongoza kwa kuwa na radio songs, yani mwanamuziki pekee ambaye anaongoza kwa kuwa na ngoma nyingi ambazo zinafanya vizuri redioni. Unanielewa vizuri eh?
True that, true that, true that.
Asa Beyonce tunamuita Mrs. Carter kwa sababu yuko na Jay-Z.
Just before that, chill out.
Taarifa unayo?
Before that, wanangu pia wako nayo hiyo.
Niambie.
Sema unaonaje kama tukienda pale Eden Baba Shop sahihi kwa ajili ya kupendeza na kwa kizazi sana. Dondoka pale washikaji zangu, ninaye Mnyamwezi Davistar Mata hapa.
Kama hivi nini?
Tunadondoka pale na kwa mzuka kidogo noma. Oh, DJ Bacho, I mean DJ Titus press play the day. We fresh, we okay, alafu baadaye kama tunabaki hivi inakuwa kizazi au vipi?
Sana sana sana.
Yo man.
Wow.
Please don't make it hard to know if we should believe the things that we see. He tells us, should we try and say, or should we run away? Or would it be better just to let things be? Hard living here in this brand new world might be hard.
Umemwona Queen B eh?
Du.
Beyonce. Hapo alikuwa na miaka kama 7 hivi.
Alikuwa Charlize kinoma yani.
Sana sana sana. Imagine that mzee. Hivi vitu watu wanaanza toka wakiwa wadogo yani.
Du.
Zamani sana.
Hadi sisi unajua kibongobongo umri kama huo unamkuta dogo yuko shambani. Ila still yeye anaweza kuvibe na mamuziki na nini, ila anakuwa shambani alafu unaambia wewe unaimba utakuwa muone.
Sema ndo mazingira yetu pia ambayo hatuwezi kuyakataa.
Tutafanyaje bana? Tunakubali, tunakubali.
Lakini kingine ambacho mimi nakiamini, kadi miaka inavyoenda, kadi siku zinavyoenda, wazazi pia na wenyewe wanatuelewa pia.
Wanashtuka, watu wana make dough kupitia muziki mzee.
Umeelewa eh? Kabisa kabisa. Alafu mziki unalipa sana unajua. Hichi kitu siku hizi hadi wazee pia wanasikiliza mziki.
Mapochi. True that, true that, true that.
Mabibi yani watu wazima kabisa. So hichi kitu mimi tunakifurahia kwa sababu tunaona yo bana mziki kama sasa hivi unaeleweka, alafu mziki pia sasa hivi umekuwa kama ajira rasmi kabisa.
True that.
Hadi serikali sasa hivi unautambua mziki unajua. Au una taarifa hiyo?
Basata. Basata.
Sawa, sasa nataka tufanye noma.
Ah, amna.
Nataka tufanye noma wasanii.
Wale mimi nawaelewa na najua kile ambacho kinafanyika kitakuwa konki sana.
Unaelewa? Hivyo eh?
Tutawaswitch alafu wataelewa tu.
Sawa sawa sawa.
True that, true that.
Sio mbaya. Queen B, tunamalizana leo kwa staili hii, sawa eh?
True that, true that, true that.
Alafu next week pia sitaki kuambia nitakuwa na nani.
True that.
Nitakufanyia surprise, sawa?
True that.
Amini usiamini, nitakuwa na kitu kimoja kikubwa alafu kizuri sana ambacho hautakiwi kukikosa, sawa? I go by the name Davi, Davistar Mata, D A V I S T A R M A T A. Mimi napatikana Instagram pia. Umeelewa eh? Ingia kule ni search kwa jina la Davistar Mata, ni follow kisha nitakufollow back. Au
Haikuwa kizazi sana. Tunaita superbackground inakuwa mzuka kidogo noma. Leo tuko na Queen B man, Beyonce. Kibongobongo nataka kumfananisha Beyonce na mwanadada gani? Au Beyonce na Jiga la ile likapo nalifanisha na nani? Natoka kupitia ukurasa wetu wa Instagram @BalmerasTV, afu dropisha pale. Oya, Beyonce na Jiga kama na mwana V na Jux. Afu uandike pia fact pale. Mimi nitakuelewa kama guys man alongside the baddest DJ Titus. Mwanangu press play alafu inakuwa kizazi sana. Easy.